Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye kikao chetu cha leo kwa wale wanawake ambao ni haramu kuwaoa, leo tunawazungumza almuharramatu bisababil musaharati, ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya musahara. Alqarabatu nashiatu bisababi zawaji, ndiyo almusahara, ukuruba wenye kutokea kwa sababu ya ndoa. Ni kweli ndoa humfanya wa mbali kuwa karibu na kumfanya ambaye si nasaba yako kitahmaka ikawa ni nasaba moja. Ndipo ukipima kwa kina tangamano hili la ndoa ni tangamano ambalo taka mtu awe makini sana. Angalia hata katika kuachana kwetu tumeambiwa fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Kwa hikma gani? Kwa sababu ule ulomvuta wa mbali amekuwa karibu sasa nasaba. Sasa kwenye kufarikana kitalaka isiwe ndilo farikano la kindugu. Undugu ni ubaki kule kule, pale pale, hapo hapo, japo kwa kumepatikana farakano, kwa sababu bado ni nasaba, ndipo ikawa lazima kupatikane wema kwenye yote mawili. Sasa tuangalie almuharramatu bisababi almusaharati, walmusaharatu hiya alqarabatu nashiatu bisababi zawaj, ukuruba unaopatikana unaotokea kwa sababu ya ndoa. Ndoa mara huwa imewafanya watu ndugu. Sasa ni haramu kumwoa zaujatul abi, mke wa baba. Na mfano wa mke wa baba ambao ni haramu we kumwoa ni zaujatul jaddi, mke wa babu, babake babako, abul abi, baba wa baba, wa inala, na kwenda juu, kipimo hiko. Na ni haramu vile vile kumuoa zaujatul jaddi, abul ummi, mke wa babu, baba ya mama, wa inala, na kwenda juu. Na hawa wote sharia, watu wetu wa fiqhi wanatuambia wayuabbaru anhunna, wanaelezewa hawa bizaujatil usuli, kuwa ni zaujatul usul, wake ambao ni wa usuli. Kama vile nilivyoelezea mwanzo, kuna usul na furu, baba, mama, babu, nyanya, hao ni furu. Liqaulihi ta'ala, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa, musiwaoe waloolewa na baba zenu katika wanawake, ni haramu. Illa ma qad salafa, isipokuwa kwa yale yaliyopita. Yaliyopita yashapita, hayarejeshwi tena. Innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila, bila shaka hilo ni ovu na uchukizo na ni njia mbaya. Ni 22 katika Suratu Nisa. Ni haramu vile vile kuoa zaujatul ibni, mke wa mtoto wa kiume, wa zaujatu ibnil ibni, na mke wa mtoto wa mtoto wako wa kiume, ni haramu. Wa hakadha zaujatul furu, hivyo hivyo wake za furu, furu wote. Na nikitaja furu ni kinyume na usul. Duna binti zaujatil abi, bila ya binti ya mke wa baba ambaye anajulikana kama rabibatul abi, mwanakambo wa baba. Fahadhihi halalun, huu ni halali. Wayajuzu zawaju minha, yafaa kumwoa. Lakini kwenye misingi gani? Kwa kitabu chechu cha matimbuko ya sharia yetu, pulika vizuri sana. Ni haramu kumwoa mamake mke, na mfano ni huo mamake, na mfano wa mamake mke, jamiu usuliha minan nisa, usuli wake wote katika wanawake pia itakuwa ni haramu kuwaoa. Ka ummi ummi zauja, kama mamake mamake mke, wa in alat, na kwenda juu ni haramu kuwaoa. Kwa neno la Mwenyezi Mungu aliposema Wa ummahatu nisaikum, na ni haramu kuoa mama wa wake zenu. Nisa 23. Wa haulai thalathu, na watatu hawa, yahrumna, huwa ni haramu kuwaoa, bimujarradi laqdi, kwa mujarradi wa ndoa kufungwa, sawaan dakhala am dakhala biha au lam yadkhul, sawa muingilie ama asimuingilie. Ndugu zangu katika imani, bintu zauja tumuhadithie, ni haramu kumuoa binti ya mke. Wewe ukamuoa mwanamke ukenda ukankuta na binti yake ambaye mwanakambo wake, wa huwa almusammat birabiba, ni yule anaitwa mwanakambo. Fahiya haramun ala zauji ummiha, ni haramu kwa mume wa mamake, mume kumuoa mwanakambo wake, kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ni haramu wapi na yafaa wapi huyu bwana kumuoa. Mungu asema warabaibukum allati fi hujurikum, na ni haramu kuwaoa wanakambo wenu ambao wako katika ulinzi wenu, min nisaikum allati dakhaltum bihinna, kutokamana na wanawake wake ambao nyinyi mushawaingilia, na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu, waliozaliwa na wake zenu muliowaingilia. Ushamuingilia ni haramu kumuoa. Sikiliza wanavuoni wetu, fuqaha wetu wasema, wala yushtaratu fi tahrimi, haikusharutishwa katika huu haramu kuharamishwa, antakuna rabibatu, kuwa yule mwanakambo, tarabbat fi hijri zauji ummiha, amelelewa katika ulinzi wa mume wa yule mamake. Haikusharutishwa hivyo. Wa inama dhukira qaidul hijri, kumetajwa tu, si jambo lingine, kifungo hichi cha kuwa chini ya ulinzi, ulezi, libayani lghalibi, kwa kubainisha sana na nno. Ni sana mume akenda kumuoa mke ana ni binti, yule binti huweko chini ya ulinzi wake sana, ni hivyo, lakini sio kwamba ni sharti. Shuf, fahadhihi lbintu, huyu binti ambaye ni mwanakambo, tahrumu ala rajuli, ni haramu kwa mwanamume kumuoa, idha dakhala bi ummiha, iwapo ashamuingilia mamake. Ushamuingilia mama, ufai wewe tena kumuoa. Fa in lam yadkhul biha, iwapo hakumuingilia, hajamuingilia, ka an talaqa al umma, kama mume kumwacha mama, au matat qabla dukhuli, au mama kafa kabla mume hajamuingilia, fa innahu, basi hakika huyu mume, yajuzu lahu nikahu ibnatiha, yajuzu, yafaa kwake kumua hu binti yake, mwanakambo wake, kwa neno la Mwenyezi Mungu. Fa in lam takunu dakhaltum bihin, na iwapo hamujawaingilia, yani kuwaingilia mama zao, fala junaha alaikum, hapana ubaya kwenu, yani hapana ubaya kwenu kuwaoa. Sasa chunga kifungu hiki. Mume kisha kumwingilia mama akiwa na binti yake ni mwanakambo, huwe huna haki sasa, si sheria kumuoa maadamu ushalala na mamake. Lakini ikiwa hujamuingilia, kama mfano huu tuliotaja, pengine akampiga talaka hajamuingilia, au mama akafa kabla dukhuli, kabla hajamuingilia, basi huyu mume ni halali kumuoa huyu ambaye ajulikana kama mwanakambo kwa mujibu wa aya ambayo tumeitafsiri. Mwaonaje utamu na uzuri wa sharia yetu? Sharia tamu, sharia mzuri kwa mwenye kuipulika na kuwa na nia ya kutaka kuiandama na kuitabik katika maisha yake yote. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.